Okay, kwanza nataka ujitambulishe kwanza majina yako. Nataka nikufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Hashimu Mukeshi, mimi ni msemaji wa NAKOS timu, na leo tumetolewa. Licha ya kutolewa, lakini watu walikuwa wanaongea ili kombe ni kama sisi NAKOS tutalichukua kwa sababu yeye aloandaa ili kombe anatokea NAKOS. Lakini huwezi kuamini, Mfaume sio mtu wa kupendelea watu, na kombe linachezeshwa kwa uhalali kabisa. Sisi NAKOS leo tumetolewa, tumefungwa kwa matuta. Sawa bwana, tunaweza tukasema ni soka. Umeona bwana, lakini kuna watu walikuwa wanaongea tu, ili kombe la Mfaume linacheza kana Nakosi lazima watachukua. Kolo imetokea, matokeo yametokea namna hii, au sio bwana? Na watu wameona haki imetendeka. Mfaume anachopenda yeye kombe lichezeke. Sasa sisi tutabaki kwenye kulilinda kombe la Mfaume ili mambo mengine yaendelee. Ni hiyo.
Una kitu gani cha kumwambia mtayarishaji Mfaume? Kitu gani cha kumwambia kama mtayarishaji wa mashindano?
Kiukweli kwa mimi namuombea sana kwa Mwenyezi Mungu, maana bwana mdogo anapambana kiukweli. Umeona bwana, anapambana sana, ana support. Umeona bwana, sisi wenyewe ndugu zake wa karibu pia ukiangalia uchumi wetu sio wa kumsupport yeye, lakini tunapambana naye hivyo hivyo. Umeona bwana, huyu bwana ana matumuni kabisa ya kujituma na kuwasaidia watu, ila bado yeye hajafanikiwa kwenye kiuwezo. Kwa ni hicho tu, wadau kama wengine ambao watasikia hili swala wapate kumsaidia huyu bwana, au sio bwana? Kama hivi huwezi kuamini kuna mabondia wangapi ambao wanawaza leo watoto wanasoma lakini wananyeshewa na mvua, mabati yanavuja, lakini yeye kakaa akalichukua ili zumuni na mpaka kuwasaidia watu. Hivyo ni vitu tofauti.
Okay, leo umefungwa by the way, na umeipokea vipi wewe kama msemaji wa timu?
Kufungwa ni kitu cha kawaida. Sawa bwana, Mwenyezi Mungu ndo kapanga iwe kitu kama namna hiyo. Sisi tunachukulia ni soka. Au sawa, sababu sisi tushapambana kwenye michezo kibao. Kwa hiyo tunachukulia ni swala la kawaida. Itatokea kombe jingine, season inakuja nyingine. Itatokea season nyingine, tutachukua tu kombe, tutaangalia wapi tulikosea. Sawa bwana, ndio hicho.
Okay, mna historia yoyote ya kuchukua kombe?
Kombe sisi tumechukua kombe Tabata hapo. Tumechukua finali siku ilikuwa sio mchezo, tulikuwa tuna mechi nzuri. Sisi ukiangalia kama NAKOS, hebu angalia leo sisi tumeenda kutumia shilingi ngapi? Kipa Kabwili golini. Kevi Kiduku striker, Dani wa stendi, Abdulrahman Swamadi, Juma Makapu, hebu angalia Shaibu Ninja, hebu angalia sisi jinsi gani tulivyopambana, lakini ndio imetokea tumefungwa. Tunajua mpira Uswahilini. Watoto wamekuja, hebu tunasema sio ametuloga, lakini ndio imetokea. Sisi tumekubaliana na matokeo yote.
Wamesema?
Wamesema mchezo mpira wamecheza nje. Wewe ni mwambie Yani huwezi kuamini wale watoto kiukweli, yani kama huo mpira nje wameucheza kweli. Wamekuja wametukatia manjiwa manini. Lakini sisi tunachukulia ni soka ndio ilivyo, ndio mpira wa Kiswahili ulivyo. Umeona tumekubaliana matokeo ndio hivyo.
Wenyewe nimefanya nao interview, wameniambia kwamba mambo fulani yamehusika. Vipi kwa upande wenu ninyi hamjafanya chochote?
Kiukweli sisi kama NAKOS kiukweli bwana, sisi tunamtegemea sana Mwenyezi Mungu. Umeona bwana, sisi tumecheza mpira. Sisi tumetoa hela, tumeleta watu wa maana wamekuja, wachezaji wamecheza Ulaya huko wamekuja kucheza hapa. Umeona bwana? Yaani hapo wenyewe sisi sikufichi NAKOS kama NAKOS. Tulikuwa tu, yani kuna watu tu ambao tumekosa na mechi iliyopita ajibu kacheza nani. Kwa hiyo wao kama wamefanya masuala ya uchawi, kama na uwezi kuamini, kama wanategemea kweli mambo ya uchawi, hawatofanikiwa milele. Na ndio maana mtaani kwao kule nyumba moja, yani mganga, yani ni matatizo matupu, hawafanikiwi.
Sasa si ndio wamechukua ushindi tayari?
Kawaida watu wachukue ushindi. Sisi tutakaa, tutaanzisha season nyingine, tutaangalia tumekosea wapi, tutachukua hilo kombe.
Wanasema maneno kwa sababu mmefungwa, maneno tu.
Hakuna. Sisi kama NAKOS tumefungwa tunaona ni soka imetokea. Kafungwa Yanga bwana, semse mimi bwana. Oh, shangaa hicho kitu. Hiyo vitu vya kawaida.
Okay, asante sana kwa time yako.
Haina noma mwanangu.
Poa poa.